Ya graduation ya Uzima University, lakini nilisema lazima pia nifike hapa hapa Kanyakwar, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kisumu, si ni kweli? Kenya ibadilike, lakini Kisumu ibadilike zaidi. Semaje? Si ndio? Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbele na nyuma, juu chini, kulia kushoto, hii Kisumu lazima tubadilishe. Si mnajua nilikuja hapa Kisumu, ile majengo tunajenga pale, si ndio? Eh? Ngojea. Tutangojea tuta baadaye, tutaongeza. Hapa Kisumu County, pesa ile tumeweka Kisumu County ya kujenga manyumba, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels ya vijana wetu ni shilingi bilioni 44. Sikizeni bwana, sikizeni. Hakuna administration nyingine ambayo imeweka pesa bilioni 44 hapa Kisumu County. Na ndio sababu hii nawaeleza ndugu zangu wa Kisumu, hii mpango itatusaidia kupata ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi hapa, hii mjengo yote hapa kwa Kisumu County tuko na housing project 14,000 manyumba, tuko na soko 20, tuko na hostels ya vijana 10,200. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote, hiyo program yote inaajiri vijana zaidi ya 15,000 hapa Kisumu County. Na tunafanya hivyo kwa sababu we want to change our country. Wakati tulisema tunaelekea hii barabara ya housing, ndio tujenge manyumba, tujenge masoko, tujenge hostels, wengine hawakuamini inawezekana, lakini imewezekana, haijawezekana? Ndio hii inaendelea. Mimi nataka niwaulize, vijana wanafanya kazi kwa hii mradi? Hebu nione wala wanafanya kazi kwa hii mradi. Nyinyi watu wote nyinyi mnafanya kazi kwa hii mradi, alafu mnasikia ile kundi ingine ya ukabila na chuki na vitimbi pamoja na sarakasi na ubaguzi, ati wanasema ati watakuja kusimamisha hii program. Si mumewasikia wakisema? Tafuteni mpango, tafuteni maono. Affordable housing wachana naye. Hii ni program ya vijana wa Kenya na wa Kenya kubadilisha nchi yetu. Tuko pamoja? Tunaelewana jameni? So mimi nataka niwashukuru, mimi nataka niwaeleze hii program ya housing yenye itatusaidia kujenga manyumba, yenye itatusaidia kujenga masoko na kutupatia nafasi ya kujenga hostels, ndio tutatumia kupanga ajira ya vijana na vile vile kubadilisha nchi yetu. Tuko pamoja? Hii manyumba itakuwa ghorofa 9. Hiyo ya hapo itakuwa ya ghorofa 14. Ile ya safari ya Singapore imekaribia ama bado haijakaribia? Imekaribia ama bado? Si mimi nataka niwaulize, si mkienda kule ng'ambo, si mnaona manyumba ghorofa 10, ghorofa 15, 20? Hiyo magorofa kule ng'ambo haikumea, ilijengwa vile sisi na sisi tunajenga hapa. So we are transforming our own country. We are changing our own country, one brick after another.
One project after another until we make sure Kenya is a first world country. Na hiyo kazi tutatimiza in one generation. We are going to do it. Nyinyi mnanielewa, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, mimi nilisimama hapa nikawaambia ile SGR ambayo ilitoka Mombasa imekuja kukwama pale Narok, si ndio? Sasa hiyo niliwaambia mwaka huu mimi naenda kutafuta pesa tutoe hiyo SGR pale ikuje mpaka hapa Kisumu. Sasa sikizeni, sikizeni, mwezi wa tatu, mwezi gani? Tarehe 20. Tarehe gani? Mimi nakuja kuanzisha hiyo kazi hapa Kisumu, na mimi nitaanzia kule Narok, ijengwe kutoka Kisumu upande moja, ijengwe kutoka Narok pande ingine, ndio ikutane katikati, tumalize mambo ya SGR haraka iwezekanavyo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ndio tuunganishe Kenya na nchi zingine za kule nje. Mtu hapa amesema tuunganishe Kenya na Singapore. Tuendelee, si namna hiyo? Na vile vile mimi nataka niwaeleze katika hiyo mpango yote nimekubaliana na wabunge wetu hapa pamoja na county government ya kwamba wakati tunafanya hiyo kazi yote, vile vile tunajenga mabarabara. Bado tuko na matatizo ya barabara hapa Kisumu County, na ndio sababu hiyo tumewapatia bilioni 5 ya mabarabara ya Kisumu County, na hiyo kazi inaendelea, tutasukuma na tutahakikisha kwamba inapita. Tumeelewana jameni? Na ile kazi zingine zote mumetuuliza tufanye, stadium ambayo niliwaahidi, contractor tayari yako pale Moi Stadium. Hiyo stadium mimi nataka kufika Disemba, wakati mtafanya celebration ya Jamhuri hapa Kisumu, mtaenda kwa hiyo stadium ikiwa imekuwa tayari. Na hiyo stadium mimi siwezi kujenga stadium kama ile ilijengwa hapa. Ile ilijengwa hapa iko chini, iko chini, iko chini. Ile tutajenga stadium ya kisasa. Tumeelewana? Ndio nimeweka pale milioni 950 ijengwe stadium ya kisasa. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si mnajua ninamaliza stadium ya Talanta na nimekubali ya kwamba hiyo stadium itakuwa inaitwa Raila Amolo Odinga International Stadium. Tunaelewana? Kwa heshima ya kiongozi wetu aliyetuacha, tuna name hiyo stadium. It is the most modern stadium in East and Central Africa. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na sisi wote, mimi nataka tukubaliane. Tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, sisi wote tunaungana, tunashirikiana. Tumesema chama ya UDA na chama ya ODM tuunde serikali pamoja, vile tuko na serikali ya broad base, tuunde serikali ya pamoja tukienda mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munatupatia ruhusa tuunganishe serikali, tuweke coalition ya UDA pamoja na ODM tuunde serikali 2027? Mnatupatia ruhusa? Hebu nione wala wanasema mnatupatia ruhusa. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema Daktari Oburu Oginga pamoja na William Ruto tuketi chini, tupange na hawa viongozi, tutengeneze serikali ya Kenya ya kuunganisha Wakenya wote, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi kabisa kabisa.
Hivyo nyinyi mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tuungane pamoja. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa Kisumu. Mimi nakuja Jumatatu. Ngojea, ngojea, ngojea. Mimi nakuja Jumatatu, si ndio? Hii Jumatatu hii mimi nakuja hapa na pesa ya vijana. Kuna vijana wa Nyota, vijana wa kutoka Homa Bay, vijana wa kutoka Siaya, vijana wa hapa Kisumu. Tunakutana hapa Jumatatu. Niko na milioni 450, mimi nataka nipatie hawa vijana wafanye biashara, tusonge mbele. Wawinjore, tumekubaliana tutembee pamoja, tuendelee two term. Unajua wale walianzisha one term walifanya makosa. Sasa wako na shida mingi na two term, sijui wataenda wapi. Haya, niko hapa na viongozi wetu, niko na deputy governor wetu. Si mnajua deputy governor ana represent governor wetu. Governor tulikubaliana na yeye, ameenda kufanya kazi ingine nje ya Kenya, lakini deputy governor yuko hapa.